Ni kweli hiyo historia na mimi pia nimeipata, sikuwepo, lakini najua siku zote binadamu anajifunza kutokana na makosa, ndivyo sivyo? Sasa tunajua kabisa kwamba kuna makosa yalifanyika yakapelekea mpaka ule ushindi ambao Simba ilipata ugenini ikaja hapa ikashindwa kulinda ushindi ule. Lakini kwanza niwaambie tu kitu kimoja, ni kwamba mechi inakwisha mpaka filimbi ya mwisho. Na niliyasema neno haya tulivyokuwa Malawi kwamba ile mechi ya mwanzo ya Malawi ilikuwa kama ndio kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tuje kucheza huku. Kwa hiyo unaweza kaa kipindi cha kwanza unaongoza, alafu filimbi ya mwisho matokeo ni yale yatatokea baada ya filimbi ya mwisho. Tunalijua hilo, tunalitambua hilo na tunafahamu. Wachezaji wanafahamu hivyo na wako tayari kabisa kupambana kuhakikisha kwamba jambo kama hilo kwa uwezo wa Mungu inshallah haliwezi kutokea. Tuombe Mungu. Tuko pamoja kwenye hilo.
Swali lingine? Nyinyi mnatumia simu. Swali lingine?
Mwachie tu aulize.
Umekiinua kikosi chako na kesho mnakwenda kutupa karata nyingine tena. Kuna wachezaji wowote labda mnategemea kuwakosa kwenye mchezo wa kesho?
Kwa ujumla wake wachezaji wale ambao walishiriki mechi ile ya kwanza Malawi, tulikuja na Kanuta, alikuwa na tatizo la jino. Kwa hiyo hata Mbeya tukaenda naye kwa sababu alikuwa na yellow card, asingeweza kucheza, lakini amerudi kikosini. Kwa hiyo kwa ujumla kwamba wachezaji wote wako vizuri na wako tayari. Atakayepewa gwanda la Simba kesho, naamini kabisa atawakilisha vizuri Simba Sports.
Swali lingine? Swali lingine kwa kocha? Nyuma kule.
Mwalimu, mi naitwa Dizo Kliki kutoka Sport Extra.
Naam bwana. Ndio kaka.
Simba imekuwa ina rekodi ya kuweza kufungwa hasa kwa mabao ya kutengwa na timu pinzani. Ili katika uwanja wa mazoezi ulifanyia kazi kwa namna gani kuwakabili wapinzani wako kesho, mwalimu?
Nimekwisha zungumza awali, kauli yangu awali kwamba matayarisho juu ya mchezo wetu wa kesho yamekamilika. Kwa hiyo nikisema matayarisho pamoja na hilo swali lako mheshimiwa.
Swali lingine kwa kocha, maswali mawili ya mwisho. Maswali mawili ya mwisho kama yapo hapo.
Mashabiki wameonekana kuwa na imani kubwa sana na wewe baada ya ujio wako kwa kushinda mechi zote mbili ya kimataifa na ya nyumbani. Labda kuelekea mechi ya kesho, unawaahidi nini mashabiki?
Niseme kitu kimoja tu ni kwamba mafanikio yote mazuri au matokeo yote mazuri sio ya mtu mmoja. Mimi labda nitakuwa ni sehemu tu. Lakini muunganiko niliokuta, umoja uliopo, hali iliyopo kwa wachezaji na ahadi ambayo waliniahidi siku ya kwanza kabisa nilipozungumza nao kama mwalimu wao, waliniambia kabisa kwamba wanajua wajibu wao, kwa sababu niliwaambia kuna haki na wajibu. Sasa wao ni wajibu wao kuitumikia Simba Sports Club. Kwa hiyo wanajua wajibu wao. Kwa hiyo na wako tayari kutimiza wajibu wao. Tuwaombee ili watimize wajibu wao vizuri, na inshallah kwa uwezo wa Allah kheri itapatikana.
Moja la mwisho.
Coach, pengine ndoto kubwa za Simba ni kufika mbali zaidi katika michuano hii ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika.
Ndio.
Wameshafika robo fainali mara nyingi sana.
Sawa sawa.
Pengine kwa msimu huu unaona wewe unaweza kuwa mmoja wa makocha ambao wataifikisha Simba pengine nusu fainali au hata fainali?
Bahati mbaya sina taaluma ya utabiri. Hiyo ndio bahati mbaya kubwa niliyokuwa nayo. Nachoweza kuzungumza kiufundi, tumejiandaa vizuri kiufundi kwenda kushindana. Sasa kusoma nyota kaka, utaratibu huo sina. Na sina taaluma hiyo. Hiyo ni taaluma hiyo. Bahati mbaya sio mjukuu wa Sheikh haya wala si mtoto wa Sheikh. Kwa hiyo.